Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alhakim alkhabir walmalik alallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shara'a ash-shara'i'a wa ahkama al-ahkam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine, juma la nne tangu tulipoanzisha maudhui haya ambayo tunazungumzia alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti iliyoko baina ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Tuliahidi baada ya kueleza vijana wa zamani namna walivyokuwa wameshikamana na dini, tukaahidi kuzungumzia sababu na chanzo kinachopelekea ama kilichopelekea vijana wetu wa sasa kuwa na hali ambayo wako nayo sasa. Sababu na chanzo ni nini? Sababu iliyopelekea vijana wetu wa sasa kuwa tofauti na vijana walivyokuwa zama zilizopita, chanzo kikuu ni wazazi. Mtanisamehe kwa hili, lakini ikifikia kusema ukweli lazima uuzungumze. Chanzo kikuu ni wazazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu neema nyingi sana, na miongoni mwa neema alizomjalia ni neema ya watoto. Watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha sisi neema kama hii tunaikufuru, tunaichezea, hatuithamini, lakini watoto ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto huyu ana haki ya kuchungwa na kulindwa, na ana haki zake. Kama mzazi lazima amtimizie mtoto kama huyu. Sasa pale wakati mzazi amekosa kumtimizia mtoto wake haki zake, matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona kwa vijana wetu tulionao sasa. Lakini ikiwa mzazi atasimama kidete na kumtekelezea haki zake mtoto wake, basi bila shaka atakuwa tofauti. Na ikiwa hatokuwa kama vijana waliopita tuliowazungumzia, ikiwa hatofikia daraja hiyo, lakini hawezi kuwa sawa na vijana wetu tulionao sasa. Kwa hivyo makosa makubwa yako kwa wazazi, na hili ni jukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikabidhi kwenye vichwa ama kwenye shingo za wazazi. Kila aliye mzazi ajue kwamba ana jukumu hili juu ya mtoto wake na ana haki lazima amtimizie mtoto wake, amuelimishe. Tukisema kumwelimisha, basi ni kumwelimisha ilmu ambayo inatakikana zaidi aizingatie kama mzazi ni ilmu ya dini, ilmu ambayo kijana kama yule atamfahamu vyema Mola wake.
Na adabu na tabia njema, tabia nzuri. Kufanya hivyo ndipo pale atakuwa amemhifadhi na amemuokoa mtoto wake kutokamana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu kwanza, kisha mziokoe na nafsi za watu wenu, watoto wakiwamo ndani, wake wakiwamo ndani, familia. Tuchukue familia, uiokoe na familia yako kutokamana na moto, moto ambao Mwenyezi Mungu ameusifu akasema, waquduha nasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun, katika moto huo ama juu ya malaika ya moto huo kuna malaika ambao ni wakali tena ni wenye nguvu, malaika ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Usifikiri labda utakwenda kuwahonga waweze kukuacha, la, wakipawa amri na Mwenyezi Mungu wanaitimiza, hawaasi amri yoyote inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wao kazi yao ni kutekeleza lile wanaloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati mzazi amemsimamia mtoto wake kwa kuitekeleza amri kama hii, akamuelimisha, akamfunza anayostahiki kufunzwa, akaenukia mtoto yule akawa anaifahamu dini yake barabara, anaifahamu vilivyo, basi mtoto kama huyu ni katika wale watoto ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumkutanisha na mzazi wake waingie peponi wakiwa pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walladhina amanu, na wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattabaat dhurriyatuhum biimani, na vizazi vyao navyo vikamfuata yeye katika kule kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kufuata kama wewe hukuwafunza, lakini uliwafunza na wao wakafuata mwelekeo wako wa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema alhaqnahum dhurriyatahum, tutawakutanisha na vizazi vyao. Kama vile mmeishi kwa wema mlipokuwa katika ulimwengu, basi kesho akhera Mwenyezi Mungu atakwenda kuwakutanisha, mtaishi vizuri vile vile kwa pamoja. Lakini hili ni wakati mzazi amesimama kutekeleza jukumu lake kwa huyu mtoto wake. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwema na akamfunza wema mtoto wake, basi hapo ndipo watakwenda kukutanishwa, watakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu anasema wama alatnahum min amalihim min shay'in, hakuna chochote mzazi atakachopunguziwa kwa kutoka kwa huyu mtoto, wala hakuna kitu ambacho mtoto naye atapunguziwa. La, kila mtu atapata kile alichokichuma, kile alichokifanya. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila alilolifanya mwanadamu liko katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameliweka linamsubiri. Kwa hivyo hakuna ujanja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa kwa kile ulichokifanya. Umemfanyia wema mtoto wako akakulia katika wema, basi wema ule na wewe utalipwa kwa juhudi zako ulizozifanya. Na kama mtoto wako umemlea kwa maovu, basi ujue uko katika hasara, kwa sababu maovu yale atakayokuwa ameyafanya chanzo chake ni wewe. Yeye atakuwa na maovu yake anapata, na wewe kama mzazi ambaye ulichangia uovu wake, na wewe unapata fungu lako. Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim na kusimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapotoka katika ulimwengu, anapofariki, matendo yake huwa yamekatika, hana Yoyote ya thawabu baada ya yeye kutoka katika ulimwengu ama baada ya yeye kufariki, mema yake yatakuwa yamekatika na maovu yake vile vile yatakuwa yamekatika, kwa sababu hana uwezo tena wa kufanya jambo lolote, liwe la kheri liwe la shari, hana tena uwezo wa kulifanya. Sasa hapo mema yake yatakuwa yamekatika hapo. Lakini Mtume akasema isipokuwa katika mambo matatu, ikiwa aliyafanya yeye mwenyewe alipokuwa hai kabla ya kuondoka. Kwanza Mtume akasema awe ana sadaqatun jaria, awe ana sadaqatun jaria aliyoifanya, basi sadaqatun jaria ile itamuongezea ama itaendeleza thawabu zake. Ninategemea kama ni ya kheri na kama ni ya shari, kwa sababu ziko sadaqatun jaria nyingine ambazo si za kheri, ni za shari. Wewe umeanzisha jambo ovu, jambo la shari, na watu wakakufuata wakawa wanalishabikia jambo lile wanalifanya, basi kila anayelifanya jambo lile dhambi anazopata na wewe utapata vile vile. Sasa hii itakuwa sio sadaka jaria ya kheri, bali ni ya shari. Umeanzisha jambo ovu, watu wakalishabikia, wakalifanya, tangu mwenyewe uko hai mpaka ukaondoka katika ulimwengu, jambo lile bado watu wanalishabikia. Basi kila wanapolifanya jambo lile, na wewe mahala ulipo kaburini unapata dhambi zile. Sasa ikiwa sadaka jaria ni ya kheri, basi ile sadaka jaria itakuendelezea kupata kheri zako ndani ya kaburi, ndani ya kaburi. Na kama ni ya shari vile vile. Au ilmu yuntafa'u bi, au pengine ameacha ilmu, amefundisha ilmu, ilmu ile imeleta manufaa, watu wanaitumia. Sasa kila inapotumika ilmu ile aliyoifunza yeye, mahala alipo kaburini ataendelea kupata thawabu, income itakuwa bado inaendelea hapo. Na mwisho Mtume akasema au waladun salih, au kama ameacha mtoto ambaye ni mwema, alimfunza mtoto akafunzika, mtoto akawa ni mtu mwenye kutegemewa, mtu mwenye kufanya mema, ni kiongozi, anawaongoza watu katika mambo ya kheri. Basi mtoto kama huyu kila analolifanya, kwa sababu si juhudi yake yeye, amefanya, amekuwa namna ile kwa sababu ya juhudi na bidii ya wazazi wake. Basi mtoto yule kila analolifanya, na mzazi naye anafungwa, atakuwa analipata. Na isitoshe mtoto huyu pia atakuwa ni mtoto ambaye ni mwema, kama Mtume alivyosema, yad'u lahu, atakuwa akimuombea saa zote mzazi wake. Sasa tuangalie watoto wetu tulio nao hivi sasa, wanaweza kutuombea? Sasa huyu ni mtoto ambaye amefunzwa na akafunzika, kila analolifanya mzazi wake atakuwa anapata, na saa zote atakuwa yeye anamuombea kheri mtoto wake mahala alipo, mzazi wake mahala alipo. Ndio wale ambao sasa watakwenda kukutanishwa na wazazi wao, watoto kama hawa, na mzazi mwenyewe naye atafurahi kwa mtoto wake kumuona. Lakini endapo hili halikupatikana kwa mtoto, mzazi hakusimama imara kumwelimisha mtoto wake mambo ya kheri, alimwacha tu akamfundisha ama akamuongoza mambo ambayo kwamba siyo ya kheri, mambo ya kidunia tu, alimwelimisha dunia tu kama tunavyofanya sasa, basi matokeo yake ni kwamba mtoto kama huyu ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba imma atakuwa ni fitna na mtoto huyu atafanya uadui, ama kutakuwa na uadui baina ya mzazi na mtoto, kutakuwa kuna uadui na kutakuwa kuna fitna, hakutokuwa na upendo, hakutokuwa na kukutana tena, kutakuwa na chuki na uadui Na itakuwa ni fitna kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu Allaha war rasula, msimfanyie khiana yoyote Mwenyezi Mungu wala mtume. Msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu wala msimfanyie khiana mtume. Watakunu amanatikum, kisha mkarudi mkafanya khiana kwa zile amana ambazo Mwenyezi Mungu aliwapatia. Moja katika amana Mwenyezi Mungu aliyotupatia ni amana ya watoto. Ukaifanyia khiana, umemfanyia khiana Mwenyezi Mungu, ukamfanyia khiana na mtume, mpaka zile amana ambazo Mwenyezi Mungu aliwapatia pia nazo mkazifanyia khiana. Wa antum ta'lamun, na wakati huo nyinyi mnajua kwamba hiki mnachokifanya sicho, si kwamba hamjui, la, mnajua, lakini mnafanya tu. Wa'lamu, Mwenyezi Mungu anasema najueni basi, annama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Itakuwaje mtoto aje awe ni fitna ama alete fitna baina ya mzazi na mtoto? Ni pale itakapokuwa umemkosesha haki zake, hukumtimizia haki zake mtoto kama yule, kutakuwa kuna fitna. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, aduwwan lakum, hakika katika wake zenu na katika watoto wenu ni maadui zenu. Sio wote. Mwenyezi Mungu anasema inna min azwajikum wa auladikum, katika wake zenu. Kuna wake wengine balaa shekhe, lakini wengine mashallah. Sasa si wote ambao watakuwa ni maadui, na wala watoto si wote ambao watakuwa ni maadui, kwa sababu kuna wazazi ambao wamesimama imara kuwasimamishia ama kuwatekelezea watoto wao haki zao. Kwa hivyo wao hawana uadui hapo, hakutokuwa na uadui, bali kutakuwa na upendo. Sasa uadui na fitna inakuja pale mzazi atakapokuwa amekosa kumtimizia mtoto wake haki zake, kutakuwa kuna uadui. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mtoto anapozaliwa anazaliwa katika mila na desturi na dini ya Kiislamu. Mtoto yeyote, hata yule mtoto wa asiyekuwa Muislamu, anapozaliwa huwa ni Muislamu. Sasa kosa linakuja kwa mzazi, kosa linakuja kwa mzazi. Mtoto amezaliwa ni Muislamu, kwa nini usimwendelezee Uislamu wake? Umtoe katika Uislamu na umtie katika mambo mengine. Sasa chuki na uadui itakuja hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala al-fitra, kila kinachozaliwa ama kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika Uislamu. Mtoto wa aina yoyote anazaliwa katika Uislamu. Fa abawahu, sasa kosa linakuja kwa wazazi wake. Kwa wazazi wake sasa Mtume anasema fa abawahu yuhawidani, wazazi wake ima wamuongoze, wamtoe katika Uislamu, wamtie katika Uyahudi, aenukie na akulie katika mila na desturi za Kiyahudi, au yunasirani, au wazazi wake wamtoe katika Uislamu, wamtie ama wamfunze na wamuongoze katika mila na desturi za Kinasara, mtoto aenukie katika unasara. Au yumajisani, au wazazi hawa wamtoe mtoto wao katika Uislamu, wamtie katika dini ya Kimajusi. Sasa kosa linakuja kwa mzazi, si mtoto mwenyewe, ni mzazi. Mtoto amezaliwa katika mila na desturi ya Kiislamu, mzazi sasa ndiye anamtoa katika Uislamu na kumfunza mambo ambayo sio ya Kiislamu. Anakulia na mambo yale mtoto kama yule, mpaka akiwa mkubwa, kila jambo la dini yake Mila na desturi ya Kiislamu, mtoto huyo angekulia na mila na desturi ya Kiislamu. Kwa hivyo kosa lililopelekea vijana wetu wa sasa kupotoka ama kukosa mila na desturi ya Kiislamu, kosa liko kwa mzazi. Mzazi ndiye aliyechangia pakubwa, na yeye ndiye mas'ul atakayekwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mtoto wake. Mtume anatuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja atakwenda kuulizwa na kile alichokichunga. Umepawa watoto, je, uliwachunga na kuwalea katika mila na desturi za aina gani? Kuonyesha kwamba malezi ya Kiislamu ni muhimu kwa kila mzazi kuweza kuyashika, kuyatumia kwa watoto wake. Wametangulia hata manabii kuwaelimisha na kuwaongoza watoto wao na kuwalea katika mila na desturi za Kiislamu. Tuangalie Nabii Ibrahim na Nabii Yaqub alayhi assalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa waswa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, na Nabii Ibrahim na Nabii Yaqub waliwahusia watoto wao wakasema, ya bunayya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakum ad-din, hakika Mwenyezi Mungu amewachagulia dini nzuri, dini safi ambayo ni dini ya Kiislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi musife, musitoke katika Uislamu, musitoke katika dunia isipokuwa mukifariki, mufariki katika mila na desturi hii hii ya Kiislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagulia. Hawa ni manabii. Je, mimi na wewe tuliwahi angalau siku moja kuwaambia watoto wetu kwa kuwahusia kushikamana na dini kama walivyohusia manabii? Sisemi wote, lakini wengi wetu hatujafanya hilo. Wengi wetu hatujalifanya hilo. Na Mwenyezi Mungu pia akatuambia kwa Nabii Yaqub alayhi salam, aliwaambia watoto wake alipokaribia kufariki, akawaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nani baada ya kuondoka kwangu katika ulimwengu? Mimi nakaribia kufa. Je, nikifariki mtaabudu nani? Wakamwambia baba yao, na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sisi hatuabudu mtu mwingine, tutaabudu Mola wako unayemwabudu ambaye ni Mwenyezi Mungu, ambaye ni Mola wa wazazi wako. Tutaendelea kumwabudu Mola huyo huyo. Kwa sababu gani? Wakasoma, wakatoa jawabu hili. Walikuwa wamepata muongozo, wamepata malezi bora, malezi ya Kiislamu, na wakalizungumza hili likiwa linatoka ndani ya nyoyo zao. Lakini hebu mimi na wewe leo tuwaambie watoto wetu, tuwaulize masala kama haya, tuulize tu swali kama hili. Ikiwa watakujibu kama walivyojibu watoto wa Nabii Yaqub, basi watakuwa wanakuogopea. Huo ndio ukweli, watakuwa wanakuogopea, wanakudanganya tu kwa sababu huko. Lakini kama watasema ukweli, hawawezi kusema jawabu kama jawabu hili la watoto wa Nabii Yaqub. Kwa hivyo tatizo ni sisi wazazi, malezi yetu. Tumwangalie na Luqmanul Hakim, na yeye ana wasia mrefu sana ambao aliwahusia watoto wake, lakini katika wasia mchache tu ambao aliwahusia watoto wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani kwamba aliwaambia Mwenyezi Mungu. Usijaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Utoweza kujitoa kwenye dhulma hii kama utaingia mbele ya Mwenyezi Mungu. Usijaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha akamwambia, ya bunayya aqimis sala, ewe kijana changu simamisha sala, waamur bil ma'rufi, na uamrishe mema, wanha 'anil munkar, na ukataze na munkar, ukataze na maovu, wasbir ala ma asabak, na usubiri katika yale atakayokupata, kwa sababu swala ni nzito. Ndio ukaona mtu anaswali siku mbili tatu akwambia, ah, bwana swala nimechoka, wacha nipumzike. Na atakwambia wazi, wacha nipumzike. Mtu atashika swala vizuri, mara ataiacha. Ni ule uzito. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Swala ni nzito, hakuna mtu ambaye anaweza kudumu nayo, ni nzito isipokuwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu kisawasawa, ndio watakaodumu na swala. Lakini wewe kama huna uchaji Mungu wa kisawasawa, ndio pale unaposwali mwezi mmoja, ama unangoja Ramadhani mpaka Ramadhani, ama unangoja Juma mpaka Juma, ama unangoja Idi mpaka Idi, kwa sababu swala ni nzito. Ndio Luqman anamwambia mtoto wake, wasbir ala ma asaba, subiri kwa yale mazito yatakayokupata katika kuamrisha mema na katika hiyo swala, kwa sababu hata kuamrisha mema pia utatukanwa, utakejeliwa, utafanyiwa kila maneno, lakini namwambia subiri kwa mazito atakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika mambo hayo ni katika mambo ambayo ni matukufu, ni mambo ambayo ni makubwa. Ukidumu nayo, basi mambo hayo yatakufaulisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye ni Luqmanul Hakim. Nabii Ismail, Qur'ani inatuambia ama Mwenyezi Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakat. Nabii Ismail alikuwa akiamrisha watu wake kuswali na akiamrisha kutoa zaka kwa wale waliokuwa na mali. Sasa haya ni maneno mazuri, ni usia ambao mitume waliweza kuwahusia watoto wao kushikamana na dini. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume mambo kama haya, akamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali na wasubiri sana juu ya hiyo swala, wasubiri sana juu ya hiyo swala. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, wasitafute njia ama sababu ya kuiacha swala wakasema kwamba wanatafuta riziki kama sisi tunavyosema tuko katika mahangaiko yetu tunatafuta riziki, ndio swala hata hatuijali. Wengine hatuiswali kabisa, wengine tunazikusanya tu kwa sababu tunatafuta riziki. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, mambo ya riziki hayo si yako, sisi hatukuuliza utakula nini. Sisi ni jukumu letu la kukupa wewe riziki, wewe simamisha swala tu. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kucha Mungu wakasimamisha ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwangalie na Mtume sallallahu alaihi wa sallam wasia aliyokuwa akitoa kuwapatia vijana. Mmoja katika wasia ambao aliutoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akimwambia Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema, kuntu radifa nabii, nilikuwa nyuma ya kipando cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yani walikuwa katika kipando kimoja, lakini Mtume yuko mbele, yeye yuko nyuma. Basi Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya gulam, ewe kijana. Akaitika Ibn Abbas. Mtume akamwambia, inni uallimuka kalimati, mimi nitaka kufunza maneno kadhaa. Katika maneno aliyomfunza Mtume alimwambia Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Maneno mazuri sana. Lau maneno kama haya tunawaambia watoto wetu, wallahi watoto wetu wasingekuwa na tabia walizonazo, wasingekuwa hivi namna walivyo.
Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu utampata yuko mbele yako daima. Wewe bora umuhifadhi tu. Mwenyezi Mungu anakuwa kama ngao kwako, yuko mbele, wewe uko nyuma. Kisha akamwambia idha sa'alta, akamwambia ta'arrafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, jitambulishe ama mtambue Mwenyezi Mungu wakati wewe una furaha, ule wakati huna shida, una raha, wakati huo mtambue, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu atakukumbuka, atakutambua wakati ukiwa na shida. Sio ukae mpaka shida zikubane kisawasawa ndipo rudi msikitini. Nini una shida? Ndio utoke msikitini. Ni mfano wa yule bwana mmoja aliyekuwa na shida chungu nzima, basi akawa hatoki msikitini, saa zote yuko msikitini, anamuomba tu Mwenyezi Mungu, anamuomba tu Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu alipomfungulia akawa hapiti tena, haingii msikitini, yuko nje, anapita tu msikiti akiuangalia paa. Siku moja anapita mbele ya msikiti, kunaadhiniwa, akasema, wewe piga kelele mpaka upasuke, lakini hunioni tena. Kwa nini? Hana tena shida, hana tena shida. Ndio amwambia yule mwadhini, wewe piga kelele mpaka upasuke, lakini hunioni ng'o hapo msikitini. Sasa wakati unapokuwa na raha, wakati huo sasa wewe mtambue Mwenyezi Mungu. Unapopatwa na shida ukainua tu mikono ya Rabbi na kadha na kadha, anaye Mwenyezi Mungu anakutambua, kwa sababu ulipokuwa na raha ulikuwa naye Mwenyezi Mungu, ulimtambua Mwenyezi Mungu, hukumtupa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe wakati wa shida na Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa. Haya ni mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunza Ibn Abbas radhiallahu anhu. Kisha akamwambia, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba ukiwa na shida muombe Mwenyezi Mungu, na ukitaka usaidizi muombe Mwenyezi Mungu. Ndio wale masahaba walikuwa mtu amekosa chumvi nyumbani, jirani anajua yuko pale, lao atakwenda atapata chumvi, lakini haendi, anakwenda msikitini kutawadha, kuswali, anamuomba chumvi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Anajua anayetoa si jirani, anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Sasa mafunzo Mtume alikuwa akimfunza Ibn Abbas, unapokuwa na shida, unapokuwa na haja, unapokuwa na matatizo, wewe muombe Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kisha akamwambia jambo zito sana, akamwambia wa'lam, na pia ufahamu kwamba anna al-umma, kwamba umma watu, lau ijtamau, lau watakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, wakitaka kukunufaisha kwa jambo lolote. Umma, watu wamekusanyika, leo tunataka kumnufaisha fulani. Mtume amwambia Ibn Abbas, la yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha illa bishai'in kad katabahu Allahu lak, isipokuwa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaliandika kwamba wewe utakuja kunufaishwa na watu fulani, basi hilo litakuwa. Lakini kama Mwenyezi Mungu hakuandika watu kwamba watakuja kukunufaisha, hakuandika hilo, basi hata wakakusanyika, watakusanyika, watakosana na watakwenda zao, wewe utabakia vile vile na shida zako, kwa sababu Mungu hakupanga watu waje wakusaidie. Ikiwa amepanga, watakweli watakusana, wazungumze na wachange watakachochanga, wakuletee. Mwenyezi Mungu amepanga. Lakini kama hakupanga Mwenyezi Mungu, hata wakakutanika wakakusanyika, hawawezi kuja yani hawawezi kuwafikiana katika kusaidia, watakosana tu na wewe utabakia tu hivyo hivyo. Kisha akamwambia wa anna al-umma, na kwamba huu umma ama watu vile vile, lau ijtamau, lau watakusanyika, ala an yadhuruka bishai'in, kutaka kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadhuruka, hawawezi Illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayhi, isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa ameshalipanga. Ikiwa watakusanyika kutaka kukudhuru, labda awe Mwenyezi Mungu amelipanga jambo hilo kwamba watu watakusanyika wakudhuru, lakini kama hakupanga hata wakakusanyika, kuna wale ambao wanasema lakini bwana anakosa gani? Hakuna shida, hana neno, hana neno. Watu watakosana, wewe utabakia vile vile. Nini? Mwenyezi Mungu hakupanga. Lakini leo hii yakini kama hii iko katika nyoyo zetu. Sisi kama wazazi tunayo yakini kama hii, tuache watoto wetu, maanake hatujawaambia mambo kama hayo. Sisi tunayo yakini kama hii. Wewe leo hii jambo lolote litakalokupata baya, kama kuna mtu jana alikwambia nitakuonyesha, tayari fulani jana aliniambia atanionyesha. Hakuna imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba hili limenifika ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo hatuna. Kwa sababu gani? Hatukufunzwa wala sisi hatujawafunza watoto wetu. Mtume amwambia Ibn Abbas, rufi'atil aqlam, ile kalamu ama zile kalamu zilizoandika yale makadirio zimeinuliwa, haziandiki tena, na kurasa nazo zilizoandika zimekauka, haziandikiki tena. Kwa hivyo sasa watu wanaenda kwa mipangilio na kadari ambayo imeshapangwa nyuma. Hiyo ndio watu wanayofuata. Leo ukatoka hapo wewe ukaanguka na gari, basi hiyo ni kadari Mwenyezi Mungu ameipanga. Kwa hivyo lolote linalomfika mwanadamu kwa wakati ule, hata kama ni la kifo, Mwenyezi Mungu amelipanga. Tusiwe kama hao wenzetu, mtu amekufa ndio lazima apasuliwe, sio angaliwe nini. Sasa mmempasua ndio mtamrudisha? Ashakwenda. Sasa ni yakini imekosekana juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo kama haya ni mambo mazuri sana ikiwa tutawafunza watoto wetu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya kuwafunza masahaba zama hizo. Wakati umekwenda sana, lakini tumalizie tu na kuwataja kwa haraka haraka. Hata kina mama pia hawakuachwa nyuma juu ya masala kama haya, juu ya kuwafunza na kuwasimamia watoto wao, hawakuachwa nyuma. Mamake Al-Imam al-Bukhari, tunasikia hadithi tukisoma ambayo hii imepokewa na Imam Bukhari. Imam Bukhari alilelewa na mama peke yake. Alilelewa na mama peke yake. Babake alifariki akiwa yeye ni mdogo. Lakini angalia daraja aliyokuwa nayo Imam al-Bukhari. Zile ni juhudi na bidii za mama, sio baba. Alipofuka macho yake, ikawa mamake saa zote anamuomba Mwenyezi Mungu amrudishie mtoto wake macho yake. Anakesha usiku akimuomba Mwenyezi Mungu mtoto wake amrudishie macho yake. Aliendelea, hakuchoka mama kama huyu, mpaka siku moja akiwa usingizini akamuona Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia Mwenyezi Mungu amekurudishia macho yake mtoto wako kwa sababu ya maombi yako ya kila siku na kilio chako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposhtuka akaenda mbio kwa mtoto wake kumwangalia, macho yamerudi. Ndiyo huyu al-Imam al-Bukhari tunayemtaja sasa. Ile ni juhudi ya mzazi. Imam Shafi vile vile alilelewa na mama peke yake, babake alifariki akiwa mdogo. Imam Malik vile vile alifariki babake akiwa mdogo. Ni juhudi na bidii za kina mama. Sasa na nyinyi kina mama wa sasa, ni juhudi gani ambazo mnazifanya juu ya watoto wenu waje watajike katika mambo mazuri kama haya? Wakati haututoshi kuzungumzia sana, lakini tutakomea hapa inshallah, na juma linalokuja tutaelezea hizi haki za mtoto ambazo ziko katika mikono ama katika shingo la mzazi wake. Ni mambo gani ama ni haki gani ambazo mzazi anafaa kumfanyia mtoto wake? Inshallah juma linalokuja Mwenyezi Mungu Kisha tutaweza kuangalia moja baada ya moja ni haki gani, kisha tuangalie, je, umemtimizia mtoto wako haki hiyo? Na kama bado, kwa nini hujamtekelezea? Umtekelezee, na ukikosa basi jiandae na masala magumu mazito mbele ya Mola wako kwa kutoitekeleza haki kama hiyo. Kwa haya machache ama mengi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.